Leo. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika bunge la tikiswa, wabunge watatu wafikishwa kortini kwa tuhuma ya rushwa ya shilingi milioni 30. CCM yatoa kauli na kusisitiza itachukua hatua wakithibitika. Serikali kwa ajili watumishi wa afya 10,000, deni la 2010 la tesa TFF, magari matano ya naswa na TRA. Ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Kondakta apanda kizimbani kwa kutishia kumuua Rais Magufuli. Picha za DC Kasesela za gumzo mitandaoni. Kishimba kidedea Lembeli chali kortini. Mwenyekiti wa kitongoji auawa katika fumanizi. Muro asema umakini unatakiwa kupunguza mishahara. Haya ndio mambo yaliyojiri kwenye kurasa za mbele, na sasa tuangalie ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa pili, Kishimba kidedea Lembeli chali kortini. Mshtakiwa namba 1 katika kesi ya kupinga matokeo ya ubunge wa jimbo la Kahama mjini Jumanne Kishimba jana ameshinda kesi hiyo iliyokuwa imefunguliwa na mgombea wa nafasi hiyo kupitia Chadema James Lembeli, na kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa na jaji wa mahakama kuu Moses Mzuna. Ilifunguliwa na Lembeli dhidi ya Kishimba ikiwa na hoja kubwa tatu. Ukurasa wa tatu, mahitaji ya umeme nchini sasa yakamilika. Mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi umekamilika na kuingiza megawati 150 kwenye gridi ya taifa, hivyo kufanywa megawati zinazohitajika nchini kwa sasa kukamilika. Ukurasa huu wa tatu kuna habari nyingine inasema mwenyekiti wa kitongoji auawa katika fumanizi. Mwenyekiti wa kitongoji cha Bwea katika kijiji cha Bwea mkoani Geita, Agustin Katemi mwenye umri wa miaka 42 ameuawa baada ya kufumaniwa akifanya mapenzi na mke wa mtu vichakani. Kondakta kizimbani kwa kutishia kumuua Magufuli. Ni kondakta wa daladala Hamisi Seifu mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Mwananyamala Ujiji, amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na shtaka la kutishia kumuua Rais John Magufuli kwa maneno. Seifu alipandishwa kizimbani mahakamani hapo jana mchana na kusomewa shtaka hilo na wakili wa serikali mwandamizi Kenneth Sekwao. Mshtakiwa huyo alikana shtaka hilo na hakimu mkazi Helen Liwa alisema kuwa dhamana ya mshtakiwa huyo iko wazi na alitakiwa kuwa na wadhamini wawili kutoka taasisi ya serikali inayotambulika ambaye atasaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 2. Ukurasa wa 4, bunge la tikisa. Hakuna shaka kuwa bunge la Jamhuri ya Muungano linapitia kwenye kipindi kigumu baada ya wabunge watatu kupandishwa kizimbani jana, ikiwa ni ndani ya wiki mbili tangu kuibuke tuhuma za rushwa, mabadiliko yaliyoondoa wenye viti watano. Katika kipindi hicho wabunge ambao wako jijini Dar es Salaam kuendelea na shughuli za bunge wamediriki hata kukataa chai wanazoandaliwa kwenye mashirika na taasisi wanazoongoza kwa hofu kuwa ukarimu huo unaweza kugeuzwa kuwa tuhuma za rushwa. Na habari picha, tunaona wabunge watatu wakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana kabla ya kusomewa mashtaka ya kuomba rushwa. Kuanzia kushoto ni Kangi Lugola wa Mwibara na Saidi Murad Sadiki wa Mvomero pamoja na Victor Mwambalaswa wa Lupa. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika Magufuli atishiwa kuuawa, mtuhumiwa tishio hilo apandishwa kortini. Mataifa 10 yasitisha misaada Tanzania, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Lakini kuna habari nyingine inayosema Wachina jela kwa kusafirisha noti za shilingi 500. TRA yakamata magari matano TFF. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Rushwa noma. Wabunge watatu CCM kortini ni Kangi Lugola, Nyoka wa Shaba, Mwambalaswa na Ahmadi Sadiki wa Mvomero. Ukurasa wa pili wa China jela kwa kusafirisha noti ni habari ambayo inaendelea. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imehukumu kifungo cha miaka 11 jela raia wawili wa China baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha noti za shilingi 500 zenye thamani ya shilingi milioni 20 kwenda nchini humo bila kibali cha gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Ucheleweshaji kesi za ukatili unaongeza matukio. Chama cha wanahabari wanawake kimelaani ucheleweshaji na upotoshaji ushahidi wa kesi za ukatili wa kijinsia ikiwamo ubakaji na ulawiti kwa watoto. Lembeli yaanguka kesi ya uchaguzi Kahama. PAC ya ibana mambo ya nje. Kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC imemwagiza ofisa mashuhuri wa Wizara ya Mambo ya Nje Afrika Mashariki kikanda na kimataifa kuwasilisha kwa katibu wa Bunge mchanganuo wa matumizi ya shilingi bilioni 4.6 kwenye ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza kabla ya Aprili 5 mwaka huu ili kujadiliwa na Bunge. Rushwa noma, waliokamatwa na tumbili wafikia 7. Idadi ya watuhumiwa waliokamatwa na kashfa ya kusafirisha wanyama 61 aina ya tumbili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA imeongeza na kufikia 7. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa alisema jana kuwa miongoni mwa wanaoshikiliwa hadi sasa wao maofisa wa idara ya wanyamapori watatu akiwemo mkurugenzi msaidizi wa idara ya wanyamapori Dr. Charles Mulokozi. Magufuli atishiwa kuuawa, serikali kuzifuta hati za mikopo. Mataifa 10 yasitisha misaada ni siku mbili baada ya serikali ya Marekani kusitisha na kuvunja uhusiano wake na serikali ya Tanzania katika mambo yote yanayohusu miradi ya mfuko wa changamoto za Milenia MCC kwa kuondoa dola za Marekani milioni 472.8 zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 20. Kundi la watoa misaada 10 kutoka nchi za magharibi wametangaza kusitisha ufadhili wao kwenye bajeti ya serikali ya Tanzania. MCC ilisema imefikia hatua hiyo kutokana na kutoridhishwa na mwenendo wa uchaguzi wa marudio Zanzibar ambao haukushirikisha vyama vyote na kutoridhishwa na matumizi ya sheria ya makosa mtandao ya mwaka 2015. Muongo hawapa masharti wa meneja TANESCO. Lakini kurasa 6 kuna habari inasema wabunge wasema rais aruhusu uagizaji sukari nje, dampo la kisasa la harimu bilioni 3, mkazi Ifakara akatwa nyayo. Watu wasiojulikana wamemkata nyayo za miguu yote Juma Bakari Kabwange mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Ifakara na kisha kuondoka nazo. Mkuu wa upelelezi wa kanda ya polisi ya kipolisi wilaya ya Luhende Kilosa ASP Mkuli alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba Kabwange amepelekwa hospitali ya kiwanda cha sukari K1 kwa matibabu. Habari picha na ni habari ile ambayo tumeweza kuiona katika gazeti la Mwananchi ambayo ni habari wanasema habari ya mjini wa Swahili ambayo inahusisha wabunge watatu, na hapa wabunge Kangi Lugola Mwibara wa jimbo la Mwibara na Hamed Sadiki jimbo la Mvomero pamoja na Victor Mwambalaswa wa jimbo la Lupa wakisubiri kusomewa mashtaka yanayowakabili kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Gazeti la The Citizen lenye linaandika kwa lugha ya Kiingereza. Kuna habari ambayo anasema Museveni ashinda kesi yake dhidi ya uchaguzi ambayo aliwekewa pingamizi na wapinzani. Lakini pia kuna habari anasema wabunge watatu wapandishwa kizimbani kwa kuomba rushwa ya milioni 30. Na habari picha inamuonyesha Kangi Lugola ambaye ni mmoja kati ya wale wabunge watatu waliopandishwa kizimbani hapo jana kwa tuhuma za rushwa. Lakini pia kuna Sadiki wa Mvomero pamoja na Mwambalaswa wa jimbo la Lupa. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika mke wa mtuhumiwa kesi ya tumbili afa ghafla, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. REA yasema kujitoa MCC hakuathiri miradi. Wabunge watatu kizimbani kwa tuhuma za rushwa. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili. Tume ya kurekebisha sheria nchini imekabidhi taarifa ya utafiti wa sheria ya manunuzi. Simfeki, serikali yasema haitaongeza muda wa kuzima simfeki baada ya Juni 17. Ukurasa wa pili, wabunge watatu kizimbani kwa tuhuma za rushwa. Mke wa mtuhumiwa kesi ya tumbili afariki ghafla. Wa China wapigwa faini kwa kusafirisha fedha za madafu, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Balozi Seif ahimiza uadilifu kufanikisha malengo. Kizimbani kwa kutishia kumuua rais kwa maneno. Majambazi wavamia duka wapora shilingi milioni 7. Lembeli ya kwa kisiki mahakama kuu. Lakini kuna habari nyingine katika kurasa huu wa 4 inayosema ajali uhalifu vya ua wanne Mpwapwa, mbunge Chadema amkubali Magufuli. Mbunge jimbo la Same Mashariki Naghenjwa Kaboyoka kupitia Chadema amevunja ukimya na kumuunga mkono Rais John Magufuli katika hatua yake ya kutaka kupunguza mishahara ya vigogo sekta za umma. Dawasco ya mnasa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wizi wa maji, wachimbaji madini wataka suluhu migogoro.
Tanzania 2200 wapata ujuzi India, lakini kurasa wa twende mpaka kurasa wa 7 kuna habari inasema Shein aomba kuzingatia usawa wa kijinsia, lakini kuna habari pia inasema mtumishi asiyehakiki jina Shinyanga kutolipwa mshahara. Habari picha, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushoto ni Kangi Lugola wa Mwibara pamoja na Suleiman Ahmedi Sadiki Muradi wa jimbo la Mvomero na Victor Mwambalaswa wa jimbo la Lupa. Gazeti la Uhuru, wabunge wapanda kizimbani watuhumiwa kuomba mlungula shilingi milioni 30. Bunge la mfagilia mtendaji mkuu Ikulu. Makonda atoa tahadhari ya kuzuka dengu Dar es Salaam. Kishimba ambwaga Lembeli mahakamani. CCM yashusha rungu, wa China noti watwangwa faini. China yasema uchaguzi wa Zanzibar ulikuwa huru na haki, yaahidi kusaidia miradi ya umeme. Balozi Seif Idi awaonya watendaji taasisi za umma. Kishimba bwaga Lembeli mahakamani. UVCCM yapinga Dr. Shein kukutana na Maalim Seif, yasema Zanzibar hakuna mgogoro wa kisiasa, yadai kuna kundi la wapinga mapinduzi la asili. Ukurasa wa 3, kortini kwa kutishia kumuua Magufuli. Marekebisho sheria ya manunuzi yapo jikoni, CCM ijitathmini. Ni maneno ya Ruhavi. Wamiliki wa migodi watakiwa kuheshimu mipaka, lakini ukurasa wa 4 wabunge wapanda kizimbani, wa China noti watwangwa faini. Gazeti la Majira lenyewe limeandika mahakamani kwa kutishia kumuua Rais Dr. Magufuli, wabunge kortini da kwa rushwa, wamo wabunge machachari Kangi Lugola, Victor Mwambalaswa wasomewa washtaka hilo linalokabili na taasisi ya TAKUKURU. China yaridhishwa uchaguzi Zanzibar, yaahidi misaada. Lembeli ya kwama kesha kupigania ubunge. Balozi wa China nchini Tanzania Dr. Lu Yojing amefanya mazungumzo na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba. Ukurasa wa pili, vigogo washikiliwa polisi sakata la tumbili hai 61. Rea asema hatujawahi kutumia msaada wa MCC. Ni wakala wa nishati vijijini haitaathirika kwa kutishiwa kwa kusitishwa kwa msaada wa mamilioni ya fedha uliokuwa utolewa na shirika la maendeleo la Milenia MCC, hivyo mradi huo utaendelea kama kawaida. TanTrade DIT zaitikia azma ya Rais Magufuli katika kutekeleza kwa vitendo azma ya Rais Magufuli inayotaka Tanzania sasa kuwa nchi ya viwanda. Mamlaka ya usimamizi wa maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade kwa kushirikiana na chuo cha teknolojia cha Dar es Salaam itatoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusiana na utengenezaji bidhaa za ngozi watakaoajiriwa katika viwanda vidogo vidogo kuzalisha bidhaa za ngozi na kukidhi soko la ndani na ziada kuuzwa nje. Habari picha ni ile ile ambayo tumeweza kuiona kwenye iliyojitokeza kwenye magazeti mengine, ambapo tunamuona hapa Murad wa jimbo la Mvomero, Mwambalaswa pamoja na Kangi Lugola wote walipandishwa kizimbani jana kwa kutuhumiwa kuomba rushwa ya milioni 30. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika kortini kwa kutishia kumlipua Magufuli, wabunge watatu kizimbani kisa rushwa, nchi tano zajitoa kufadhili Tanzania. Katiba ya mbana Shein kuunda serikali mpya, Uhuru Kenyatta azomewa bungeni. Tuangalie katika kurasa wa pili ambapo kuna habari ambayo inaendelea, tumeweza kujionea katika kurasa mbele ambayo inasema katiba ya mbana Shein kuunda serikali mpya. Nchi wahisani zaidi wajitoa kuchangia budget, wabunge tatu kizimbani kwa rushwa. Kortini akidaiwa kutishia kujilipua amue Magufuli. Tume ya sheria yatekeleza agizo la rais, polisi ya kusanya milioni 595, matumizi ya ubalozi yahojiwa, mradi kumiliki ardhi kugharimu mabilioni. TAMWA yaeleza changamoto za ukatili. Kanda ya Ziwa yaongoza kutoa mimba, majambazi Moshi ya pola milioni 7, maombi ya kukata rufaa Bunda yapokelewa. Wataalamu watakiwa kupewa mafunzo. Ukurasa wa 6, waziri avamia bandarini jioni. Ni waziri wa ujenzi na uchukuzi wa mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemwagiza kaimu meneja msaidizi wa mamlaka ya bandari ya Tanzania TPA Nelson Mlali kufanya uhakiki wa kampuni zinazotoa huduma bandarini ili kuboresha utendaji kazi na kuepuka mgongano wa maslahi binafsi miongoni mwa watumishi wa bandari. Wanafunzi wanufaika elimu ya barabarani.
Lakini katika ukurasa huu wa 6 kuna habari inasema mkuu wa mkoa atoa wiki 3 kusalimisha silaha. Habari picha ni ile iliweza kujitokeza kwenye magazeti mengine ambayo inahusu wabunge watatu waliopandishwa kizimbani kwa tuhuma ya kuomba rushwa ya shilingi milioni 30. Na mtazamaji, tuangalie kurasa za michezo tukianza na gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika Yanga na Azam za takata. Deni la 2010 la itesa TFF, magari matano yanaswa. Ukurasa wa 39, Rage upa jukumu zito uongozi wa Simba. Ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amesema kiasi cha fedha ilichopata klabu hiyo kutokana na mauzo ya mshambuliaji Emmanuel Okwi kinatosha kujenga uwanja wa Bunju, hosteli kwa ajili ya kambi ya wachezaji na hata zahanati. Poze inasifu vijana wa Azam maandalizi ya Serengeti Boys, washauriwa kutumia michezo kukuza uelewa. Kocha Twiga Stars aula Toto African. Lakini ukurasa wa 38 wenyewe umeandika Stendi ipigia hesabu kali mgambo JKT, Majimaji kuihukumu Coastal Union, kombe la Shambalai la sogezwa mbele. Uwanja wa mazoezi sasa waitesa Yanga. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika Yanga Azam za tangulia nusu fainali FA. Mashari kuwania ubingwa wa UBO, Majanga TFF. TRA ya kamata magari yake matano, magari mengine na mali nyingine nazo hatarini kushikwa. Sunderland akashia kuibua vipaji, Yanga Azam za tangulia. Mashari kuwania ubingwa wa UBO. Waache Leicester watwae Pellegrini huyo. Garnevo atakiwa tena Sky. Lakini kuna habari ya burudani ambapo inasema mkuu wa wilaya Temeke afagilia wasanii. Ni mkuu wa wilaya Temeke Sofia Mjema amefagilia wasanii wa filamu kutoka Kinondoni kwa kujitolea kwao kufanya usafi kwenye hospitali ya Palestina iliyopo maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Ni mkuu wa wilaya Sofia Mjema. Mzee Yusufu kufanya kolabu na Lina, filamu ya Xbola kuwaibua wasichana wenye vipaji. Malinzi mgeni rasmi mkutano wa MREFA. Lakini kuna habari inasema Mdegela mwenyekiti kamati ya uchaguzi IRFA. Gazeti la The Citizen lenyewe limeandika TRA yazuia magari matano ya TFF ni kwa deni ambalo nadai ambayo ni sawa na shilingi bilioni 1.118. Gazeti la michezo, gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, Nevo atupiwa vilago Valencia, Shime yapania makubwa Serengeti Boys, Yanga Azam za penya FA, TRA yakamata magari matano ya TFF. Washindi mbio za magari wapongezwa. Lakini kuna habari nyingine inasema Toto wajipa moyo kutoshuka ligi kuu, huku waogeleaji wafuata tiketi za Olimpiki huko Dubai. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Yanga Azam za tinga nusu fainali FA Cup, TFF yakiri hali ni tete. Casillas yafunga ndoa kwa siri. Kiwia jinadi Azam na Mbeya City, Mashari kuzichapa na Murani. Yanga na Azam FC za tinga nusu fainali kombe la FA. Sunderland akashia kuendeleza michezo, klabu za ligi kuu za pewa onyo. Pellegrini kumrithi Nevo. Gullit aitwa Aston Villa. Ni nguli ya zamani ya timu ya taifa ya Uholanzi huyu Ruud Gullit anatarajia kurejea katika medani ya soka baada ya kuwa nje muda mrefu. Hodgson anasema Terry tunakumisi. Wilshere arejea uwanjani. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Al Ahly wajitoa, Yanga yatinga robo fainali ni katika ligi ya mabingwa Afrika. TRA ya komba magari matano ya TFF. Yanga na Azam za tinga nusu fainali. Waogeleaji Tanzania wang'ara Afrika Kusini, viongozi wa soka netball kupigwa msasa, Mgambo waifuata Stand United. Garnevo atupio virago Valencia, Mashari kuzichapa na Muran Mei 14. Sunderland waingia makubaliano rasmi kuendeleza michezo nchini. Exim wapongeza washindi wa mbio za magari.
Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Sunderland yawekeza milioni 450 kukuza soka, hatima ya Banda ni Jumamosi. Yanga Azam za tinga nusu fainali kombe la FA. Nevo atimuliwa kocha Valencia, Horton ya mota teli England. Mechi za Tottenham kuhamia Wembley, Konta chapwa Miami Open kwa seti 2. Afandasele ataka bangi ihalalishwe. Kibadeni ajipanga kubaki ligi kuu. Malinzi yapigia magoti serikali kukamatwa kwa magari ya TFF. Mashali yatamba kumchapa Mrusi Mei 14. Shime aomba wadhamini Serengeti Boys.